Hali si shwari kisiwani Mafia. Majanga yamekuwa yanaendelea kukigubika kisiwa hicho. Leo hii majira ya saa 5 asubuhi mabanda 15 ya dago ama kambi ya wavuvi kijiji cha Chunguruma kitongoji cha Tumbuju Pwani yameteketea kwa moto na kuwaacha wavuvi wakiwa na hasara kubwa. Haswa TV tumezungumza kwa njia ya simu na inspekta wa jeshi la zimamoto na uokoaji Mafia Ramadhan Hussein Mohamed. Ametueleza hali ilivyokuwa.
Leo ilikuwa saa muda wa saa 5 kama kasorobo hivi tulipata taarifa kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amenipiga simu akisema kwamba, akiniambia kwamba kuna moto umetokea maeneo ya Tumbuju kule ambako kwa wavuvi kule mabanda yanawaka moto kule.
Ndiyo.
Sasa gari yetu ilishindwa kufika huko kutokana na mazingira ya kule, lakini baada ya taarifa kuzipeleka kuna kuhusika, tukapata msaada wa gari ya kutoka kwa DAS, tukachukuana hapa na askari wa jeshi la zimamoto, tukaenda nao huko kwenye tukio. Tukafika kule kama kwenye saa, tumetoka hapa saa 5 na dakika 38 hivi tumetoka hapa. Tumefika kule kama kwenye saa 6 na kitu kidogo, maana muda tulikwenda kidogo. Na tumefika kule tukakuta moto umeshawaka, mabanda yameshaungua. Kama unavyojua mabanda yenyewe ya makuti yameungua, mabanda kama 15 jumla. Na tumefika pale moto ndio ushamaliza katika hatua ya mwisho, maana hatua ya mwisho moto hukuti kitu tena, ni majivu. Basi tukashirikiana nao wananchi katika kuzima moto ambao umebakia usiendelee kuruka kwenye maeneo mengine. Tukafanya hivyo, lakini baadaye tukaanza kutaka kujua nini hasa nini kilitokea. Lakini baada ya mahojiano na watu wa kwenye eneo la tukio, wameeleza tu kwamba kuna banda moja ambalo mwenyewe mmiliki wa banda hilo alikuwa hayupo wakati huo, na wanasema ndio chanzo moto ulitokea huko kwenye banda lake. Na kwa kuwa kulikuwa hakuna tena dalili zozote pale za kwamba palikuwa labda kuna moto ndani, labda walikuwa wanapika kitu, labda wakaacha moto, labda walikuwa kuna kitu gani kilichotokea mpaka moto ukatokea humo ndani. Kutokana na hali ya jivu na kuungua vitu vyote tena pale, dalili zote pale hakuna. Kwa hiyo moto uliotoka hapo ukarukia kwenye mabanda mengine, mstari mmoja wa mabanda kama 10 na mengine kama matano, kama mabanda 5. Kwa hiyo kuna vitu viliungua humo katika mabanda ya mabanda vidogo vidogo, lakini vingine viliokolewa na wenyewe. Ni mabanda ambayo ya kulala wananii wavuvi, na mengine mabanda mengine wanaweka madagaa yao baada ya kuvua na nini, baada ya kuandaa vizuri kwa ajili ya biashara, huwa wanahifadhia humo. Kwa hiyo bahati nzuri waliweza kuziokoa baadhi ya mali zao. Vilivyowaka ni vitu vidogo vidogo tu.
Hakuna makazi ya mtu ambayo yameungua.
Makazi ya mtu yaliungua hapo hakuna, ni mabanda hayo 15, hakuna makazi ya mtu yaliungua. Endelea kufanya kazi hiyo kwa sababu hiyo ni kazi yetu ya kutoa elimu kwa jamii, na tunafanya hivi mara mbali na darasa ya kawaida ambayo tunatoa tukipita maeneo, lakini vile vile tunapotokea tukio sehemu nyingine tunapata watu wengi wakati mmoja, nao vile vile tunafanya nani, tunatoa elimu. Na hata hivyo tumefanya hivyo leo katika tukio hilo, tumetoa elimu kwa namna ambavyo wanatakiwa wafanye katika nyakati za upepo mkali, jinsi ya kukaa na moto na jinsi ya kuweza kujikinga na moto katika hali kama hii ya sasa ya upepo mkali na makazi yao duni ya nani ya makazi ya dharura haya ya wavuvi ambayo ni makazi yale ya makuti ambayo si makazi ambayo yanaweza kuhimili moto hata kidogo. Tunafanya hivi.
Vitu vilivyoungua hasa ni vya uvuvi maana yake.
Vitu vilivyoungua ni vitu vidogo vidogo vya uvuvi na vitu kama hivyo vidogo. Sababu si makazi rasmi ya watu, hakuna vitu vya thamani kubwa zaidi kwamba labda kutoka makabati labda manini mafriji na nini, hapana.
Mmoja wa wananchi wa kitongoji cha Tumbuju Pwani naye ameeleza jinsi walivyoshuhudia moto huo.
Ah, Chanzo cha ajali ya moto kila tukiuliza, nasema kwamba hapakuwa panapikwa, hapakuwa panafanya chochote, labda mtu katupa kitu cha sigara, ndio nasema hivyo.
Yaani umewashaje?
Kwa hiyo Moto umewaka kwenye banda, katika vile vibanda vile vya wale watu wa makambi wale, ndio moto umeanzia pale kwenye banda moja. Mwenyewe mwenye banda alikwenda kushusha dagaa baharini asubuhi, wavuvi tunaenda kushusha magodo kushusha dagaa yale. Kwa hiyo moto ndo kawaka pale, ai kubomoa bomoa, vikatolewa vitu nje. Wengine katika kutoa vitu, wengine wametoka navyo moja kwa moja, kwa sababu mtu ulikuwa humjui. Na kuna bwana mmoja pale anaitwa Bwana Jambazi, yeye alikuwa na bana za simu. Kwa hiyo katika ile fadhaa simu akatoa akampa mtu, matokeo yake yule aliyompa simu yeye kaondoka nazo na hamjui katika fadhaa, simu zilikuwa za watu. Kwa hiyo akaanguza TV na vitu vingine, na kuna dada mmoja yeye ameungua banda lote, hakutoka kitu baada ya ngozi alivaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo moto uliendelea kwa baada ya 16 yote.
Yameungua tikitiki.
Haya yameungua tikitiki, hakuna kilichotoka, vyombo, sufuria, nini, hamna kilichotoka, yote yaungua.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na visoswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya juu na kwa bei rahisi kabisa. Hii si ya kukosa. Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na visoswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine.